WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive. Tuko hapa Kariakoo kwenye msiba mkubwa kabisa ambao umelikumba taifa kwa baadhi ya Watanzania wanaofanya biashara zao kwenye soko la Kariakoo kuunguliwa na biashara zao. Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa pole, kuungana na Watanzania mbalimbali ambao wanafika kutoa pole na kuweza pia kujua ni nini ambacho mpaka sasa kinaendelea. Bado kama unavyoweza kuona moto bado unaendelea toka jana saa 2 usiku mpaka sasa hivi moto bado unaendelea. Kikosi cha zimamoto kinaendelea kuudhibiti moto huu, lakini kama ambavyo unaona ni kwamba bado, yani shughuli bado kabisa. Moshi unaouona inaonyesha kabisa kwamba moto huu bado haujazima. Tunatoa pole sana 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 kwa kweli, ni tukio la kusikitisha, ni tukio linaloumiza. Tunatoa pole kama WanawakeLive, tunatoa pole sana sana sana. Sasa tutazungumza na watu wachache. Tutazungumza na mkuu wa wilaya, wilaya ambayo ni mwenyeji, wilaya Ilala. Tutazungumza, tutasikia mkuu wa mkoa pia amezungumza, lakini pia waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI amefika hapa, manake masoko haya yako chini ya hizi halmashauri. Hivyo basi fuatilia mazungumzo yao, lakini kikubwa ni kutoa pole na kuona ni funzo gani ambalo tunajifunza.
Naitwa Ng'wirabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala. Nikushukuru sana. Kama unavyoona hivi, moto umeanza jana, tumelala hapa pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kubwa ilikuwa ni kudhibiti moto kwanza usiweze kushika maeneo mengine na kuleta hasara kubwa zaidi kwa eneo hili la Kariakoo. Sisi tuseme kwetu sisi tumefanikiwa. Kwanza hakuna hatari yoyote iliyompata mfanyabiashara kwenye eneo zaidi ya zile mali. Mali ni kitu cha kutafuta kwa kwetu. Nakiri kwamba kwenye eneo la ghorofa ya kwanza na pili bidhaa karibu zote zimeteketea, lakini eneo la Shimoni kule angalau na sasa hata watu wetu wa fire wanaweza wakaingia hata ndani kuzima. Jana hali ilikuwa mbaya sana, moto ulikuwa unawaka, unaruka, unadondoka chini, na wakati mwingine ulikuwa unashika kwenye mabanda ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Lakini tunashukuru kwa kweli vyombo vyetu vya zimamoto wamepambana, wameweza kudhibiti moto, na hivi sasa unavyoona wako nafikiri katika hatua za kuhakikisha wanauzima kabisa, lakini bado kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa na ulianzia juu unashuka chini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi wakati mwingine hata namna ya kupita na vyombo vyetu hivi vya zimamoto kwa sababu ya njia zenyewe, mabanda, lakini kwa kweli wamefanya kazi kubwa na hata kuhakikisha kwamba kuna ulinzi, kwa sababu wapo wafanyabiashara waliotaka kuingia ndani kwenda kuokoa mali zao, ambao sisi tunaamini kwamba ingeweza kuleta hatari kwenye maisha ya watu, na hilo ndio tulikuwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunalidhibiti. Hilo tumefanikiwa, na tumefanikiwa kwa kiasi kwa kweli kikubwa kwamba moto pamoja na hili soko haujashika kwenye maeneo mengine ambayo yako karibu. Kwa hiyo tunaendelea kuweka ulinzi hapa na vyombo vyetu vya ulinzi wakati tunaendelea kudhibiti moto. Na maeneo haya tumeshatoa maelekezo, hakutakuwa na shughuli zozote ili tuendelee kudhibiti moto huu mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba moto umezima kabisa, ndio hapa tunaweza tukaruhusu wale wenye biashara zao eneo la Shimoni kwenda kuzitoa na kuendelea na biashara zingine.
Kauli ya serikali ni kwamba baada ya tukio hili tumekuwepo hapa kuanzia jana saa 2, baada ya tukio lenyewe tumelala hapa hapa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyombo vyote kukabiliana na moto, na kama nilivyosema, kulikuwa na changamoto ya kuweza kupambana na huu moto kutokana na namna ya kuingia na kutoka katika eneo nzima kwa sababu ya vibanda, lakini pia miundombinu iliyowekwa kwa ajili ya kukabiliana na janga la moto nao kugubikwa na vibanda na vya wafanyabiashara, lakini pia ni kwamba magari tuliyokuwa nao kwa kule juu, kwa sababu kulikuwa na moto, basi kulitakiwa uwe unauona moto moja kwa moja unaweza kuuzima. Kwa hiyo zaidi ya kumwaga maji, hiyo nayo ilitupa wakati mgumu wa kuweza kukabiliana na moto. Kwa hiyo niseme tu floor ya kwanza na ya pili wafanyabiashara zaidi ya 200 watakuwa wameweza kuathirika, lakini wafanyabiashara walioko katika basement pale chini kama 397 wao wako salama, na ile soko lingine dogo na benki Nao wako salama, na vibanda 99 ambavyo vinazunguka soko hili navyo vimekuwa salama, wameweza kuondosha mali zao. Kwa hiyo tulichokuwa tunajitahidi ni kuona kwamba usalama wa watu pale ambapo paliruhusu hali ya mtu kuondosha mali yake waliweza kuondosha kama unavyoona vibanda vya pembeni, lakini hali ilipobadilika tuliingilia kati kuona kwamba tunawanusuru. Mngeweza kukuta hapa kuna kwamba kuna ajali ya moto kwa ajili ya binadamu wenyewe kuathirika moja kwa moja. Kwa hiyo tuliona kwamba tudhibiti eneo hili, kuwepo na usalama. Mali zote mnazoziona zilizoko hapa ziko chini ya ulinzi, hakuna mtu atakayoziiba. Tunataka moto utulie, tuwe tuna uhakika kabisa. Baada ya hapo tutaruhusu wafanyabiashara kuja kuona mali zao. Na kama mkoa, asubuhi nilitangaza kwamba tumeunda kamati ndogo ya uchunguzi, na tunamshukuru Waziri Mkuu baada ya kuja ameongeza nguvu na kuleta kamati kubwa kabisa ambayo itasaidiana na kamati ambayo tulikuwa tumeunda ili kubaini chanzo cha moto na kufanya tathmini ya kutosha kuona kwamba uharibifu ni kwa kiasi gani umefanyika. Toka tukio lilipotokea tu, baada ya muda mfupi nilikuwepo hapa na nimekaa hapa na nimelala hapa. Kwa kweli vijana wamejitahidi sana. Ndio kama ninavyokuambia kwamba hawana vifaa ambavyo wangeweza kukabiliana na kule juu. Kwa hiyo wanakuta moto unaendelea kuwaka na wananchi wenyewe wangependa moto uzimwe, lakini jitihada walizokuwa wanazionyesha kwa sababu ya kukosa kabisa kwamba wanao uwezo wa kuona ule moto kwa juu kule alafu waweze kuzima. Kwa hiyo hilo nayo ndio ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tumepata funzo tu kujipanga na kuwa tayari wakati wowote kukabiliana na matukio haya. Na naomba sasa waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu ndo anaingia hapo. Lakini pia uingiaji na utokaji hapo ulikuwa mgumu kama unavyoona, lakini vijana kama vijana.
Vikosi vyetu vya zimamoto na uokoaji, kamanda, hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya, lakini na wananchi wa Dar es Salaam ambao wametoa ushirikiano kufanikisha kuzimwa kwa moto hii. Kwa hiyo kama ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndio tunasimamia soko hili, tunasubiri kazi ambayo taarifa ya tume ya Waziri Mkuu ambayo imeundwa kuhusu soko hili, especially ajali ya moto. Mimi ndo nimetoka Kigoma sasa hivi moja kwa moja, ndo hata sijaenda nyumbani. Kwa hiyo nimetoka airport, imebidi nikatishe ziara yangu ya Kigoma ili kuja kufuatilia janga hili, na katibu mkuu wangu naye Profesa Shemdoe amesafiri usiku kutoka Dodoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kubwa, wakati tunasubiri taarifa ya timu ya Waziri Mkuu, sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumejifunza kupitia ajali hii ya moto ambayo imetokea. Kwa hiyo kwanza, stendi zetu zote ikiwemo stendi ya Magufuli, stendi zote ambazo tumezijenga, tutahakikisha tunaweka vifaa vya kuzima moto ikiwemo ile fire hydrants, kwa sababu kubwa ambalo limeonekana hapa hakukuwa na yale maji, sijui kwa Kiswahili tunaita, kwa Kiswahili chake
Hydrants. Fire hydrants hazikuwepo. Tunasema visima vya maji ya kuzima moto.
visima vya maji vya kuzima moto. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, katibu mkuu uko hapa, masoko yote yanayomilikiwa na halmashauri zetu, hususan masoko makubwa, stendi zetu zote ambazo zinamilikiwa na halmashauri zetu, tutahakikisha zinakuwa na visima vya maji ili kuweza pia kukabiliana na majanga haya ya moto mara kwa mara. To be honest, soko hili sisi kuungua, kama nilivyosema, limetupa msukumo wa kutafakari zaidi jinsi gani pia kwanza mali zetu ambazo zinamilikiwa na halmashauri zetu za majiji pamoja na serikali zinakingwa na majanga ikiwemo moto, ikiwemo labda mafuriko. Lakini pili pia katibu mkuu yuko hapa, nadhani ni jambo zuri la kuangalia pia labda wafanyabiashara kuwa na bima, lakini pia lazima tuwashawishi makampuni ya bima kuja na mtaratibu ambao utakuwa ni rahisi kwa wafanyabiashara, kwa sababu tatizo bado elimu ya bima kwa Watanzania wengi haijaingia vizuri. Mwingine anaona nikilipa 200,000 kwa mwaka ni hela nyingi, kumbe hiyo 200,000 kwa mwaka na mkiwa wafanyabiashara nimesema mko 1662 inaweza ikawa cover katika inapotokea swala la majanga. Kwa hiyo nadhani umenikumbusha ni jambo ambalo pia tutalizingatia. Katibu mkuu, nadhani ni jambo ambalo tutalifanyia kazi.
Lakini nyongeza tu,
Ndiyo mkuu.
asubuhi tulisema kwamba Mheshimiwa ameliweka vizuri kwa wale ambao makampuni ya bima, lakini tulialika wadau mbalimbali ikiwemo benki Waliowapa mikopo, lakini pia mamlaka ya bima ambayo TIRA wawepo hapa wakati wa uratibu swala zima la ajali ya moto.
Yes. Yes.
Wapo wateja wao ambao waliweza kukata, kwa hiyo waweze kuwabaini na watoe ushirikiano.
Au afadhali.
Na hili alilosema waziri, kutoa elimu zaidi makampuni yao ya bima ili watu waweze kuelewa umuhimu wa bima.
WanawakeLive.